Tambulisha kwa vyeti vyao. Hupenda kujifariji, hawapendi ukweli. Na ndio maana nikatoa mfano nikasema, najua hatari iliyokuwa karibu yangu au mbele yangu, najua vizuri sana, usifikiri sijui, hapana. Lakini leo kanijia dada yangu, mtu wa kwetu Kigoma, ananiambia, Msigwa, natakiwa kuondoka leo kwenda harusini. Haolewi mtu mwingine, anaolewa yeye. Kipimo kinasoma mistari miwili. Msigwa, unaniambiaje? Naendaje? Namwambiaje mtu huyu? Nimecheza na dada yangu yule mpaka saa 3, saa 2, no, saa 1 tumepata negative. Nimemwambia nenda kaolewe alafu urudi kwangu. Kwa nini naleta kisa hichi? Ukitizama vipimo vilivyopanda leo utaonana, utasikia mazungumzo yangu mimi na dada yangu huyu ambaye amepata mtu yuko makini, amechukua hatua zote, lakini anasema no, hatupimi HIV tu, tunapima 1, 2, 3, 4. Ili uwe salama nami niwe salama, ili tuweze kuanza safari ya maisha tukiwa salama. Swali langu, huyu hana haki ya kuolewa? Huyu hana haki ya kuishi? Tuchukulie sio Muislamu, tuchukulie sio Mkristo, tuchukulie Mungu wake ni mti wa mninga, lakini sio binadamu? Hastahiki kuishi kwa kuamini mti wake wa mninga? Inawezekana kabisa akaishi na mwingine akaishi, kwa maana mtoto wake au ndugu zake wakanufaika kutokana na kile anachokifanya, hata kama atauza ndizi, atauza vitumbua, atauza nyanya, lakini tumpe haki yake ya kuishi. Sasa kuna baadhi ya watu duniani huwa wanajiona wao ndio watu, wengine ni binadamu, ila wao ni watu. Unaweza usinielewe kwa nini binadamu, kwa nini watu, lakini namaanisha kuna mtu anajiona yeye ndo ana haki ya kuishi, mwingine ana haki ya kuishi. Hapana, mimi siko hivyo. Nikatoa mfano asubuhi, nikasema akaletwa binti mdogo sana, kaniumiza maana chini ya umri wa mama yangu kidogo, mama yangu ana umri mkubwa kidogo. Kamaliza darasa la 7. Kala karanga, kaumia maskini, mtoto mdogo sana. Wazazi wake wamepata likizo, wamleta, ambia Msigwa, mtoto wetu huyu, fanya kila unalowezekana, tumechoka,